Tarehe 21 Septemba 2023. Pamoja na mambo mengine, Halmashauri Kuu ya CCM wilaya kwa kauli moja imeazimia yafuatayo. Moja, Halmashauri Kuu ya CCM wilaya inampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi mzuri wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 ambayo kimsingi inaleta matokeo makubwa ya utekelezaji wa ilani hiyo yanayoonekana katika pande zote za nchi yetu na katika sekta zote. Kwa kipekee, Halmashauri Kuu ya CCM inampongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi mikubwa katika wilaya ya Ubungo ambayo inachochea kasi kubwa ya maendeleo kwa wananchi. Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Ubungo inamtumia salamu maalum za pongezi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha mradi wa DMDP kutekelezwa katika wilaya ya Ubungo. Mradi huu ni mkombozi wa kero ya muda mrefu ya barabara katika wilaya yetu. Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Ubungo inampongeza Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu ya Ubungo CD Hashim Abdallah Komba. Inawapongeza pia wabunge wote wa majimbo mawili ya wilaya yetu ya Ubungo, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo, na CPA Isa Jumanne Mtemvu, mbunge wa jimbo la Kibamba. Waheshimiwa madiwani wote kwa uwakilishi imara wa wananchi katika majimbo yao na utekelezaji makini wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo yao.
Kimsingi ni kwamba utekelezaji wa miradi yote mnaiona inayotekelezwa ndani ya kata zote 14 za manispaa ya Ubungo, hakuna ambacho hamuoni, hususan miradi yote katika kata zetu inaongozwa na mradi mkubwa ambao ni shule ya wasichana ya Kwembe ambao thamani yake ni shilingi bilioni 4.2. Katika utekelezaji wa ilani ambao utawasilishwa, na imani mtapata nafasi ya kutembelea baadhi ya miradi. Lakini pia katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, naomba sasa tusikilizane kwa sababu na jumba halmashauri kuu na mnazungumzia mikutano ya hadhara katika maeneo yenu. Naomba sasa mtambue kwamba halmashauri ya manispaa ya Ubungo inajenga barabara ya lami inayojengwa kata ya Goba katika miradi yake muhimu. Barabara ya lami ya thamani ya shilingi bilioni 1.3 inajengwa katika kata ya Goba maarufu kama barabara ya Kizuri. Hiyo ni katika miradi ambayo inajengwa katika manispaa ya Ubungo. Naenda kwa ufupi ili kusudi kwa maana ya kuendana na muda. Lakini mkitazama kila jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo, miradi inayoendelea miradi mikubwa sana. Na kama mnavyofahamu, serikali kuu ilituletea fedha shilingi bilioni 1.5 za kujenga chuo cha VETA. Tumepambana, tumepata eneo, chuo cha VETA kinajengwa pale Kibamba. Mnakumbuka tulienda kuzindua ujenzi wa chuo hicho. Hiyo ni moja katika miradi ambayo nimeona niseme, lakini kama mnakumbuka tunakwenda kwenye ujenzi wa miradi ya DMDP, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba, miradi itajengwa sana, wote mtakuwa ni mashuhuda. Lakini kama mnavyoshuhudia ni kwamba mikopo ya akina mama ilisimamishwa. Naomba mtambue kwa jumba la halmashauri ya wilaya, baada ya kusimamishwa na kwa utaratibu maalum ili akina mama waweze kukopa. Mikopo hii haitolewi kama sadaka, inatolewa kwa vikundi mbalimbali, vijana, wanawake na walemavu, lakini mikopo hii lazima irejeshwe. Hiyo kila mmoja lazima aijue. Na upande wa upinzani umekuwa unatupiga sana mikopo hiyo kwamba CCM inatoa mikopo hiyo kwa maana ya upendeleo. Mikopo hii haitolewi kwa upendeleo, mikopo hii inatolewa kila mwananchi wa Tanzania, na halmashauri ya manispaa ya Ubungo inatoa mikopo kwa kusajili vikundi kupitia online. Yaani unasajili kikundi chako, unachukua mkopo bila kuonekana eneo lolote. Kwa hiyo wale wanaosema haya maneno hawafai na sio wapinzani sahihi, na naomba mwapuuze na mwadharau kwa dharau zote zinazostahili. CCM oyee! Nasema maneno haya kwa sababu nasema mikutano ya hadhara, hayo ndio maneno kwenda kuzungumza, maneno ya wazi, sio kwamba mpaka ufundishwe upewe semina. Hapana. Katika miradi inayotekelezwa ndani ya kata, miradi yote inakihusisha chama. Tunafanya vikao vya ODC, maana yake mwenyekiti upo, katibu upo, mwenezi upo, inasoma taarifa na wewe upo. Anayesoma taarifa ni diwani na mtendaji wa kata, pamoja na miradi inayotekelezwa. Baada ya kusema na kwa heshima na taadhima na kwa kufupisha, naomba niwaambie kipekee kabisa, halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ubungo tumpigie sana makofi Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa fedha anazoleta katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Na naomba niwaambie Dkt. Suluhu Samia Hassan katika Hivi majuzi amemhamisha mkurugenzi aliyokuwepo Binti Dominic yuko wilaya ya Kisarawe na amemleta mkurugenzi mpya anaitwa Elias Runeye Ntiruhungwa. Tunakwenda vizuri sana na mkurugenzi huyo, na anajali na anakithamini Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, na kwa heshima na taadhima, kamisa yupo atasema mwenyewe, lakini msemee na asema kwamba kamisa Hashim Abdalla Komba tunashirikiana vizuri sana, na kama mnavyoona Mwenge wa Uhuru ulipita, Mwenge wa Uhuru umepita kwa mafanikio makubwa sana, amesimamia vizuri kamisa Abdallah Komba. CCM oye! CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ni nani akuona misururu ya wananchi waliofurika kwenye barabara kupokea Mwenge wa Uhuru? Nani akuona? CCM oye! Na naomba nitoe taarifa nyingine haraka haraka. Naomba nitoe taarifa kwenu. Soko la Mabibo lilokuwa chini ya wafanyabiashara wanagawana fedha, sasa limerudi mikononi mwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo ni taarifa chama, haya ndio tunayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na katika hayo tumpongeze sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tumpongeze sana Hashim Komba, tuipongeze halmashauri ya manispaa ya Ubungo, tuwapongeze madiwani kwa kazi wanaofanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linajionyesha wazi juu ya miradi mingi ambayo imekuja kwenye jimbo langu ambayo niliililia wakati ninaomba kura za mwaka 2020, lakini mpaka leo yametekelezeka mambo mengi sana. Kwa muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo jimbo hili la Kibamba ndani ya halmashauri kuu hii nimepata nafasi ya kuambia wajumbe ambao tayari na wenyewe wameweza kufanya uenezi wa habari hii kwa wananchi wetu ndani ya jimbo. Tayari katika eneo la maji ambayo tulikuwa chini ya 30%, tayari sasa hivi tunazungumza zaidi ya 90% kwenye jimbo. Tumebakiza, ametusaidia kupata tenki la mshikamano bilioni 4.8 kata ya Mbezi, lakini ametusaidia katika mradi mkubwa ambao unatoka Changanyikeni hadi Bagamoyo, ametujengea tenki la ujazo wa lita milioni 5.4 pale Tegeta A. Jambo lilobakia kwenye maji sasa hivi amepitisha juzi kwenye bajeti ya sasa hivi bilioni takriban bilioni 48 chini ya Benki ya Dunia kwenye mradi wa kusini mwa Dar es Salaam. Tunaenda kujenga tenki la ujazo wa lita milioni 9 pale hali ya hewa King'azie iliyo kule, ili wananchi wote sasa waliobaki katika ukanda huo waweze kupata maji, na mradi huo utaenda kusaidia Segerea, Ukonga na jimbo la Kibamba lilobakia. Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu imesemwa na wananchi sasa hivi wanajua. Mheshimiwa Rais ametusaidia kuendelea kujenga barabara za TANROADS, lakini hata zile barabara za TARURA kupitia DMDP 2, Dar es Salaam Metropolitan Development Program 2, ametupitishia kilomita takriban 40 na kilomita 20 karibu nukta moja zipo ndani ya jimbo la Kibamba, na wananchi tayari tumezunguka na kuambia kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kusimama katika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo tangu nilipoteuliwa kwa nafasi ambayo ninayo ya waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji. Nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani ambayo ametupa, amenipa mimi na wananchi wa jimbo la Ubungo kuniteua kwa nafasi hii, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maombi yenu tutaifanya kazi hii vizuri ili tuendelee kujenga imani ya Mheshimiwa Rais, lakini pia kutekeleza majukumu kwa wananchi wetu katika nchi hii ya Tanzania. Na la mwisho, ninaridhishwa sana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ubungo. Tulikuwa tumeahidi mambo makubwa mawili. Kwanza, tulikuwa tumeahidi kushughulikia kero ya ujenzi wa barabara kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo pamoja na Mheshimiwa Rais kuidhinisha mradi wa DMDP. Na mimi nichukue nafasi kwa niaba yenu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais DMDP kutekelezwa katika wilaya ya Ubungo, mradi ambao unaenda kuwa jibu la kero za barabara katika wilaya yetu na hususan katika jimbo la Ubungo. Kwa upande wa jimbo la Ubungo, katika kata 8, kila kata kuna mradi wa barabara unaenda kujengwa, ukiwemo, wananchi wengi wanafahamu, ujenzi wa barabara korofi za Kimara. Lakini nichukue nafasi pia kwa taarifa wananchi kupitia kikao cha halmashauri kuu kwamba barabara ya muda mrefu ambayo imekuwa ikisumbua, barabara ya Kimara Mavurunza Bonyokwa mpaka Kinyerezi, hatimaye Mheshimiwa Rais Kupitia bajeti ya mwaka 2023/24 ameidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 17 barabara hiyo ijengwe na TANROADS, na kuanzia mwaka huu wa fedha itajengwa, na tunapozungumza ni kwamba tayari mchakato wa zabuni unaendelea. Kwa wananchi wa jimbo la Ubungo, zile barabara zote korofi ambazo zilikuwa zinasumbua zinakwenda kushughulikiwa. Na kila mwisho nitoe taarifa pia kwamba tumekuwa na changamoto kubwa ya mafuriko, na hususan wananchi wa kata za Makuburi, Ubungo pamoja na Makurumla kwa kusumbuliwa sana na maporomoko ya mito ya Gide na mito China. Nitoe taarifa kupitia mradi wa DMDP, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameidhinisha mradi mpya utekelezwe sambamba na ujenzi wa barabara. Jambo hili linaenda kufanyika, na hilo lilikuwa ni kero kubwa kwa wana CCM na wananchi wa jimbo la Ubungo wawe na imani kwamba serikali yao chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi inaenda kutekeleza ilani zile ahadi tulizozitoa katika uchaguzi wa mwaka 2020 zinatekelezwa vizuri. Na nimalizie tena kwa kushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu ndugu Rogati Mbowe pamoja na uongozi wa DC katika wilaya hii ya Ubungo kwa ushirikiano ambao wanatupa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini mbili, ndugu mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii kusema mambo machache sana, kwa sababu natambua kwamba mengi ya maendeleo ameyasema mstahiki meya na waheshimiwa wabunge, lakini hivi unavyoniona ndugu mwenyekiti, afya yangu inazidi kudhoofika, nazidi kukonda kwa sababu nawaza kikao cha utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo nitakuja kusimama mbele ya halmashauri kuu na kusoma taarifa ya utekelezaji wa ilani. Kwa sababu hiyo, naomba mengi ya kimaendeleo mridhie tutayasema kwenye kikao cha utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo kwa leo hapa niwashukuru sana viongozi wangu. Kwa kweli wajumbe wa halmashauri kuu toka nimefika na leo ikiwa ni mara ya kwanza nasimama mbele ya kikao cha halmashauri kuu toka nimekuwa mkuu wa wilaya hii, naomba niwape ithibati ya kwamba ninapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, napata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa katibu, lakini kamati nzima ya siasa iliyoko hapa inanipa ushirikiano wa dhati. Waheshimiwa wabunge hawa kwa kweli wamekuwa ni mapacha wangu sana, pamoja na mstahiki. Sina namna ya kusema zaidi ya kusema asanteni sana tena sana. Lakini niwashukuru ninyi wajumbe wa halmashauri kuu. Kwa kweli toka nimefika mmekuwa mkinipa ushirikiano, na hivi karibuni nimepata ushirikiano wa kutosha kwenye ziara ambayo tumepita kwenye kata zote 14. Wana CCM walinipa ushirikiano mkiongozwa na ninyi. Sina neno zuri la kusema zaidi ya kusema asanteni, asanteni sana na Mwenyezi Mungu. Ahadi yangu kwenu, mimi ni mtumishi wenu, mimi ni mwajiriwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hapa niko mbele ya matajiri. Kamwe mimi na wenzangu hatutakuwa kikwazo cha kuikwamisha CCM hata siku. Mimi na wenzangu ndani ya serikali tutahakikisha ilani hii ambayo wanahangaika nayo waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, wanahangaika nayo waheshimiwa madiwani, wanahangaika nayo waheshimiwa wabunge, mimi na wenzangu tutahakikisha yote yanatekelezeka kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anataka itokee. Jambo la tatu, naomba kwa nafasi ya kipekee sana wajumbe wa halmashauri kuu hii niwaombe jambo moja mahususi. Wananchi wetu kule mnakotoka wamezoea hivyo toka zamani, na twendeni tukaendelee kuwazoesha hivyo. Wamezoea kukitumia Chama cha Mapinduzi kama sehemu ya kukimbilia kueleza changamoto zao na kero zao. Niwaombe, endeleeni kama chama kuwasikiliza wananchi, na pale mnapoona ziko kero, yako makwazo, yako mambo yanahitaji msukumo wa serikali, nitumeni, mimi na wenzangu tutakimbia kutatua changamoto ambazo nyinyi. Endeleeni kuwasikiliza wananchi. Mimi niko tayari na wenzangu kupokea kero zote na changamoto zote. Mwisho, niwashukuru kwa pongezi zote ambazo mmenipatia siku ya leo. Naomba Niseme salamu hizi za pongezi kwangu mimi ni deni kubwa. Nitaendelea kuwatumikia kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akitutaka tuwatumikie. Waheshimiwa wabunge, endeleeni kuwa na amani, chapeni kazi. Waheshimiwa madiwani, kuweni na amani, chapeni kazi, pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa. Kazi kubwa niliyo nayo ni kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kuwasemea waheshimiwa wabunge, muwepo msiwepo, salamu zenu nitazifikisha kwa sababu mnafanya kazi kubwa kwenye maeneo yenu. Endeleeni kuchapa kazi, pamoja na waheshimiwa madiwani.
Kuhusiana na kuja makundi kuelekea kwenye uchaguzi 24 25, kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mwisho kuwashukuru watendaji wote akiwemo Mheshimiwa DC, wabunge wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wilaya yetu ametendea haki. Kwa vipi? Ameleta hela nyingi kwenye miradi mbalimbali, kwenye upande wa afya, upande wa elimu, upande wa miundombinu. Yote namshukuru sana. Tumepata wabunge mahiri na miongoni mwao wabunge wawili ameonekana mmoja anafanya kazi zaidi, inawezekana nikampendeza akampa waziri. Naomba wajumbe tuende kwa pamoja, kwa kauli moja, kwa watu ushirikiano zaidi na zaidi kuhakikisha 25 mama anarudi kwa kishindo miaka 5 tena. Mheshimiwa wajumbe, mimi kama mimi wachana na mwenyekiti, sijawahi kuwa kiongozi toka nikiwa katibu wa uchumi kwa miaka 5, nimekuwa diwani kwa miaka 5, sijaona kiongozi DC kama Kopa. Kwa nini? Wengi ambao walikuja haiko tayari kupanda pikipiki, haiko tayari kutembea kwa mguu, akiingia kwenye gari ameingia, akipanda akifika kwenye gari anarudi kwenye gari. Lakini huyu bwana siku moja tulikuwa kwenye kikao, namwangalia kumbe kaacha gari pale, kapanda pikipiki kaondoka. Hii namshukuru sana kwa kweli. Mimi nasema sisubiri afe ili nimpongeze, mimi nampongeza akiwa hai. Mimi mbunge kasema, Kitila kasema yeye angependa apandishwe, aende Bukoba wapi? Mimi napenda apandishwe, abaki hapa. Inakuwa rahisi mimi kumuona, na nikimwambia na shida hapa atakuja mbio. Tumuunge mkono, tumuunge mkono, tumpe ushirikiano. Hana majungu, hana kinyaa, hana dharau. Na ameniambia, mwenyekiti, unaonaje? Nimepita kata zote 14. Mimi naomba unishauri, nataka nipate nipite mitaa 90. Nikamwambia mwanangu, hapo umechelewa wahi. Kwa sababu gani? Amefanya hamasa kubwa sana kwenye kata zetu. Tumepeana ushirikiano pale ambapo tunakwama, anasaidia hawa wabunge na yeye, kila jambo wabunge, kila jambo DC. DC wakati mwingine anapewa yake mfukoni kwake, tumekwenda kutoa harambee mahali, yeye anakwenda tena, akasema yeye ni Muislamu, tulikuwa kwa Wakristo, akasema yeye anaongoza watu wote, Waislamu na Wakristo na wasio na dini. Nikamwambia mzee, umetumwa Ubungo, tushikamane tufanye kazi, japokuwa ugombee Ubungo ni ujimbo, tusaidie walioko, tuhakikishe wanarudi tena, na kama sasa kuondoa sikuondoe mpaka hapo bunge mtapita, uchaguzi umemalizika, uondoke. CCM oyee! Mheshimiwa wajumbe, mimi sio mnafiki kama ninavyosema siku zote. Mtu akifanya kazi tumwambie. Ukisikia matatizo yake yanasema pembeni, mwambie. Ili ajue namna ya kwenda. Baada ya kumwacha kaingia shimoni, utakuwa mwenye dhambi ni wewe kumwacha kaingia shimoni. Sawa? Tumuunge mkono na ombeni. Na kuja tena muombe na ombeni tumuunge mkono. Wenyeviti wa makata, wenyeviti wa makata, tunaomba tuliyozungumza yote tumeelewana hapa, tumekubaliana kwa pamoja. Naomba yasibaki yaishi mioyoni mwetu sisi.
Tukawaambia watu wenzetu ambao kwa kindi yetu sisi, tukawasaidia haki, tukawasimamia kwa amani na haki. Baada ya kusema hayo, kikao nimefunga.